Qala al-Imam al-Mujaddid, amesema al-Imam al-Mujaddid Sheikh Muhammad ibn Abdul Wahhab amepata sifa hii kwa sababu ya mazingira aliyokuta umma uliingia katika dhulumati na khurafati na shirkiyat, akafanya kazi kubwa, akastahiki kuwa ni mujaddid aliyokuja kujadidisha elimu na masaili ya dini katika wakati wake, ambaye ni Muhammad ibn Abdul Wahhab rahimahullahu ta'ala. Amesemaje? Bismillahir Rahmanir Rahim. Shekhe amefungua risala yake kwa bismillahir rahmanir rahim, ambao huu ni utaratibu wa maulama katika kuanza rasail zao na bismillahir rahmanir rahim. Imma wanaanza kuanza hakikia mwanzo kabisa wa risala, au baada wengine baada ya muqaddima wanaanza bismillahir rahmanir rahim, inakuwa ni idhafia hiyo. Na hii ni iktidaan bikitabillahi tabaraka wa taala. Allah amefungua pia kitabu chake kwa bismillahir rahmanir rahim. Suratul Fatiha inaanza na bismillahir rahmanir rahim, lakini kadhalika Allah amefungua suwari zote kwa bismillahir rahmanir rahim illa suratul Tauba, kwa sababu wanazitaja ahlul ilm. Warajih wal ilmu inda Allah kwamba bismillah ni aya mustaqilla fi awwal kulli sura. Bismillahir rahmanir rahim, kwa jina la Allah. Aljar wal majrur ni mutaalliq bi mahdhuf, na mahdhuf yatakiwa iwe ni fi'il. Hadha huwa arrajih katika masala ya nahwu. Kwa jina la Allah tabaraka wa taala naanza imma kuandika ya shekhe anza, au yawezekana kuwasomea. As'alu Allah al-karima rabb al-arsh al-azim. Nianza kwa kusema namuomba Allah al-karim, Allah mkarim, rabb al-arsh al-azim, mola wa arsh. Imma al-azima ikiwa ni mansub itakuwa yenyewe inafata rabba. Kuna muomba Allah rabb al-arsh al-azima. Al-azim ni sifa ya nani? Ya Allah. An yatawallaka. Kwa ikiwa na kasra utajua kwamba naatu ya arsh, lakini moyo wangu amini kwamba hii ni al-azima. An yatawallaka, akufanye kuwa wewe ni mpenzi wake. Anasema ahlul ilm, Sheikh Muhammad bin Abdul Wahhab katika maneno haya na yanayofuatilia amebeba ndani yake al-irshad wa dua, na yote yaonyesha kwamba watu walikuwa wana ikhlas na nushi kwa umma. Anakuombea upate mapenzi ya Allah. Wewe mwanafunzi, alikuwa ana lutfi, alikuwa ana tamhidi ya hali ya juu ya kumuingiza mwanafunzi shauku, kumpa shauku mwanafunzi. Kwanza anamwombea dua mwanafunzi wake, kwa sababu mwalimu na mwanafunzi si maadui, ni kama mzazi na mtoto wake. An yatawallaka fi dunya wal akhirah, duniani na wapi na akhira. Allah kufanya kwa wewe ni walii wake, ni kipenzi chake. Wa an yaj'alaka, na akujalie wewe Allah mubarakan aina ma kunta, mwenye kheri nyingi. Albaraka asili yake ni annama wa ziada. Ndio maana birika imeitwa birika kwa sababu inakusanya, imeitwa birika kwa sababu inakusanya maji. Kwa asili ya baraka ni mtu kuwa ana ongezeko na mkusanyiko wa mambo mazuri. Kwa Allah kujalie ni mubarak. Wanaeleza ahlul ilmi katika qawlihi ta'ala, waja'alani mubarakan aina ma kunt, ay mualliman lilkhair. Kwa Allah kujalie ni mubarak, mwenye khairi nyingi mbalimbali.
Aina ma kunta, popote ulipo. Na katika kheri kubwa ni ilmu ya dini, ukafundisha na watu, wewe utakuwa ni mubarak. Wa an yaj'alaka, na Allah akujalie wewe, mimman, ni miongoni mwa wale ambao idha u'tiya shakar, akipewa anashukuru. Hii ni dua pia. Kwa dua ya kwanza, dua ya kuombewa upenzi wa Allah, uwe ni wali min awliya illah. Man aada li waliyan faqad adhantuhu bilharb, faqad adhantuhu bilharb. Kwa uwe ni wali wa Allah tabarak wa taala. Dua ya pili, Allah kujalie wewe ni mubarak aina ma kunta. Dua ya tatu anakuombea shekhe na kutuombea sisi tunaosoma, Allah atujalie au akujalie ni miongoni mwa watu watakaopewa neema mbalimbali za Allah tabarak wa taala, akawa ni mwenye kushukuru. Wa idh ta'adhana rabbukum la in shakartum la azidannakum. Shukurani ni sababu ya kuzidishiwa kile Allah tabarak wa taala. Na aya ziko nyingi katika jambo hili. Udhkuruni adhkurkum washkuruli wala takfurun. Allah anahitaji sisi tumshukuru kwa neema mbalimbali alizotupa. Wa idha ibtuliya sabar, dua nyingine, Allah akujalie wewe ni miongoni mwa watu wakipewa balaa, wakipewa mitihani mbalimbali ni wenye kusubiri. As-sabru inda al-balaa ni jambo muhimu sana. Subra imeelezwa katika Qur'ani, katika ahadithi za Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wa idha adhnaba astaghfar, na pia Allah akujalie katika dua nyingine, Sheikh anakuombea uwe ni katika wale ambao wakifanya madhambi, wakikosea, wakimkosea Mola wao, istaghfar, wanaomba msamaha. Fa inna haula'i thalatha unwanu saa, hakika mambo haya matatu ndiyo anwani, ndiyo kielelezi, ndiyo kichwa cha habari cha wema. Kwa maana wema unwani yake ni nini? Pale utakapopewa uwe una shukurani, ukijaribiwa mtihani wowote uwe ni mwenye subra, na ukimuasi Mola wako unaomba msamaha. Haya mambo haya matatu ndiyo anwani ya wema, saada fi dunya wal akhirah. Kwa hapa tunasema amin, tunamwambia Mola wetu aitikie dua hii. Allah tupambe sisi na sifa zote au na haya yote ambayo shekhe ametuombea, innahu waliyu dhalika wal qadiru alayhi. I'lam, shekhe anaendelea kusema i'lam arshadaka Allahu li ta'atihi, jua. I'lam, jua. Hadha min babi al-intibah au min babi al-intibah au min babi al-ittibah. Huu ni katika mlango wa kuzinduliwa, mlango wa kupewa uzinduzi. Hadha min babi al-intibah, katika mlango wa kuzindua na kuamsha, kumzindua, kumfanya mwanafunzi awe na attention. I'lam, jua, ukate kabisa jambo hili, usiwe na shaka. Wal ilmu huwa al-yaqinu min ghairi shakkin wala taraddudin. Ilmu ni ile yaqini isiyokuwa na shaka wala isiyokuwa na taraddud. Jua, arshadaka Allahu litaatihi, Allah akuongoze litaatihi, kwa ajili ya kumtii yeye. Na arrashidu ni yule mtu ambaye anatenda kwa ilmu yake, huyo ni arrashid.
Na mtu ambaye ana elimu hatendi, huyo ni alghawi. Na mtu ambaye ana ilmu au anatenda bila ya ilmu, huwa dhal, mtu alopotea. Umepewa ilmu lakini hutendi kwa ilmu yako, wewe ni ghawi. Tabayyana ar-rushd min al-ghayy. Wa ar-rashid ni yule ambaye anatenda kwa ilmu aliopewa. Ndio arshadaka Allahu li ta'atihi, Allah akupe rushdi, akuongoze, akufanye ni kuwa ni rashid, ni mtu unaotenda kwa ile elimu uliosoma, li ta'atihi subhanahu wa ta'ala. Hii ni dua nzuri kabisa anaombewa mwanafunzi. Jua anna alhanifiyata, ile hanifia ambayo millata Ibrahim, milla ni badal, milla ni badal ya alhanifia. Anna alhanifiyata millata Ibrahima, khabaru ya anna bado tuwe makini. Elewa kwamba hanifia mila ya Ibrahim, elewa jua hanifia mila ya Ibrahim haijaelezewa, hicho chote ni kiima kiarifu bado. Wale wanasoma Kiswahili cha shule na kitu kinaitwa kiima na kiarifu, hapo tupo kwenye kiima. Elewa ile hanifia mila ya Ibrahim ni nini? Ndio inakuja sasa, antaabudu Allah, kumwabudu Allah, mukhlisan lahu dina, hali ya kumtakasia yeye dini. Kwa alhanifia ambayo ni mila ya Ibrahim, maana yake nini? Ni kumwabudu Allah pekee pasi na kumshirikisha na kitu chochote. Tumeelewana vizuri? Kama anavyosema Allah tabarak wa taala, kama qala taala, wama khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun, sikuwaumba majini na watu isipokuwa wapate kuniabudu. Kwa alhanifiyata ambayo ni mila ya Ibrahim, ni mila ambayo haina inhirafu fiha, hakuna inhirafu. Wa hiya an ya'budu an-nasu rabbahum jalla wa ala, ni watu kumwabudu Allah tabaraka wa taala basi na kumshirikisha Allah na kitu chochote. An ya'budu an-nasu rabbahum azza wa jalla, basi na kumshirikisha Allah na kitu chochote. Kwa alhanifia maana yake an yu'bada Allahu wahdahu, ni kuabudiwa Allah pekee, wa an la yushraka bihi, na Allah subhanahu wa ta'ala asishirikishwe. Lianna man ashraka ma'a Allahi ghayrahu fil amal tarakahu Allahu jalla wa ala wa shirkahu, yoyote atakayemwabudu Allah tabaraka wa taala katika matendo ya ibada anayotenda mja, Allah atamwacha na ule ushirika aliofanya na ile shirki yake, kama qala fi alhadithi as-sahih, ana aghna ash-shuraka'i 'ani ash-shirk man 'amila 'amalan ashraka fihi ma'i ghairi taraktuhu wa shirkahu. Yote Allah anasema mimi ni mkwasi, sihitaji washirika na wenza katika ibada, kama ambavyo Allah hahitaji washirika na wenza katika ufalme wake wa rububiyatihi na ubwana wake. Yoyote atakayetenda amal akamshirikisha pamoja nami asiyekuwa mimi, nitamwacha na shirki, kwa maana amali yake haikubaliki na atabakia na shirki yake na wale wanaoshirikisha katika ibada. Hii ndio alhanifi ambao ndio mila ya Ibrahim. Ibrahim alayhi salam amekuja na mila hii. Aya zote tunatakiwa sisi tufuate mila ya Ibrahim. Ibrahim alikuwa ni hanifa muslim. Ma kana Ibrahim yahudiyan wala nasraniyan walakin kana hanifan muslim. Ibrahim hakuwa Myahudi wala hakuwa Mnasara, lakini Ibrahimu alikuwa ni hanif musliman, kuwa ni Muislam, hanifan musliman.
Na neno hili maana yake ni almailu, asili katika lugha ni kumili, kuacha kitu fulani ukaenda katika kitu fulani. Kwa alhanifia ni kuacha mila zote za shirki na mtu akaelekea katika mila moja ya kumwabudu Allah tabaraka wa taala. Shekhe hapa anarakis, anajenga jambo hili katika jamii aliyoishi nayo. Fa idha arafta anna Allah khalaqaka liibadatihi, ukijua kwamba Allah amekuumba wewe kwa ajili ya kumwabudu, fa'lam, basi jua anna alibadata la tusamma, jua kwamba ibada la tusamma ibadatan illa ma'a at-tauhid, ibada haiitwi ibada mpaka isuhubiane iambatane na tauhid, kwa sababu ibada ikikosa tauhidi maana yake ibada hiyo imesuhubiana na nini? Na shirki. Walaqad uhiya ilayka wa ila alladhina min qablika la in ashrakta la yahbatanna amaluka wa la takunanna min alkhasirin. Wahai tumekupa wewe Muhammad na waliopita kabla yako, ikiwa utafanya shirki matendo yako yatabatilika. Kwa yakibatilika matendo maana yake hakuna ibada, na ibada hiyo itakuwa ni batila. Kwa ibada yoyote, hata kama utatia udhu ya swala mfano, ukawa umejistiri, shuruti za sala zote ukazitengeneza au ukazitimiza, na arkan za sala ukazileta katika sala, madamu kuna shirki, hiyo sio ibada. Kadhalika siyam, kadhalika alhajj, hiyo sio ibada, kwa maana haikubaliki, mardud. Sasa ukishalijua hilo, kadhalika kama anna salata la tusamma salatan illa ma'a at-tahara, kama vile ilivyokuwa sala haiiti sala mpaka na tahara au pamoja na tahara. Kwa maana mtu kama atakwenda moja kwa moja akaenda kuswali hajajitaharisha na ahdath au na anjas, mtu huyo hakuna swala, haiti sala bila tahara kwa aina zake mbili, tahara ya hadath na tahara yani ya najis. Fa idha dakhala ash-shirku, basi ikiingia shirki fil ibada, katika ibada, fasadati, ibada hiyo imefisidika. Ay fasadati al-ibadatu, ibada imefisidika, imeharibika. Kalhadathi idha dakhala fi tahara, kama vile hadath ikiingia kwenye tahara, tahara bado inabakia. Mfano wewe umetia udhu alafu ukaenda chooni kujisaidia haja ndogo au haja kubwa, bado ile tahara ipo eh? Haipo, sababu kuna hadath. Au mwanamke mfano ametia udhu vizuri, lakini akaona ada yake damu imeanza kutoka, tayari tahara yake imefanya imefisidika. Kwa vile vile shirki ikiingia katika ibada, ibada inafanyaje? Inafisidika. Wal ayatu fi dhalika kathira. Sheikh anaendelea kusema rahimahullah, fa idha arafta anna shirka idha khalata al-ibadata afsadaha, ukijua kwamba shirki ikichanganyikana, ikikhalit, yani ikiingia ibada, ikaingia ndani ya ibada, ukijua hivyo kwamba shirki inaiharibu ile ibada, wa ahbata al-amala, na shirki inaangusha na kuyaporomosha matendo, wasara sahibuhu, na anakuwa yule mwenye hilo tendo au hayo matendo, min alkhalidina fi nnari, ni katika wenye kukaa motoni. Sema shekhe, ukalijua hilo kwa huu mukaddima, kama ushajua kwamba kumbe bwana shirki ikichanganyika na ibada, ikiingia ndani ya ibada, kwanza shirki ya haribu ile ibada. Ili jambo ukalifahamu la kwanza. Jambo la pili, si kuharibika ile ibada tu, na matendo mengine yasiokuwa ibada ile pia yanaporomoka, yanaanguka, yanaharibika. Jambo la pili. Jambo la tatu, wasara sahibuhu min alkhalidina fi nnari. Na ukijua jambo la tatu kwamba si hivyo tu, sasa huko akhera sahibu shirki atakuwa ni katika watu wenye kukaa motoni milele. Mambo mangapi yametajwa hapo? Madhara ya shirki mangapi? Matatu. La mwanzo, ibada inafanyaje? Sidika. Jambo la pili, matendo, la yahbitanna amaluka, matendo yote, al-amal Imeingiliwa na alif wal lam, inafundisha umumu matendo. Ameitaja ile ibada specific unaoitenda, lakini kadhalika amal zote zinabatilika. Lakini jambo la tatu, sahibu huyo wa shirki atakaa motoni milele. Haya mambo matatu yote yana dalili. Kwa darasa ijayo kila mwanafunzi ataandikia dalili ya mambo matatu min alkitabu was sunna. Andika kazi ya nyumbani. Ndio maana ya semina. Jambo la mwanzo, leta dalili shirki ikiingia katika ibada, ibada inafisidika. Dalili min alkitabu was sunna. Jambo la pili, uletee dalili kwamba shirki ikiingia katika amali au shirki ikifanyika amali zabatilika. Nadhani aya ziko za haraka haraka, mimi nazijua mbili hapa za haraka haraka. Moja nishaisoma, kwa kesho niandike min alkitabu was sunna. Na hadithi pia nishaisoma hapa kwa mtu mwerevu, mwanafunzi mwerevu ambaye hajalewa. Kuna wengine washakunywa chai washalewa hapa, lugha kulewa kilugha, naona wasinzia. Chai nyingine nzito bwana, ndio haya. Sasa anasema ukiyajua haya mambo haya, arafta anna ahamma ma alaika, basi wewe utakuwa umejua sasa. Kama mtu ushafahamu mambo haya, utajua kwamba jambo muhimu ambalo liko juu yako, ma alaika, ambalo ni jambo la wajibu liko juu yako, watakiwa ulitende. Maarifatu dhalika, ni kuijua hiyo shirki sasa yenye hatari hizo tatu kubwa, na sio hizi tu. Sheikh ataja baadhi. Haya aliyotaja Sheikh la yufidu alhasr, si kwamba ni haya tu. Hii ni katika mlango wa mithali. Sheikh anatolea mifano tu. Sheikh anasema basi jambo muhimu ukifahamu hivyo utakuwa ulijua hili jambo. Kumbe wewe hija zako, funga zako, swala zako, sadaka zako, wema wako kwa wazazi wawili, matendo haya yote mema yake yanabatilika kwa sababu ya shirki. Kuna umuhimu wa hali ya juu kwa kila Muislamu kuijua nini shirki. Sheikh angalia anavyoandaa, anamleta mwanafunzi anamleta mwanafunzi kiasi kwamba hawezi kuishia hapa mwanafunzi kusoma. Na hii ni balagha ya hali ya juu. Ndio waigizaji hawa wasanii, kwa sababu ni mambo ya artist ya kibalagha ya kifani, wakiigiza tamthilia zao, akikuishia hapa, kesho hutaki kukosa, aishia pale patamu, ili kesho uwahi ufuatilie sehemu ya pili, wazee wa season. Kwa Sheikh anasema jambo muhimu la kujua ni kuijua shirki, la'alla Allah an yukhallisaka, ili Allah akuokoe wewe min hadhihi shabaka, kutoka kwenye mtego huu. Shabaka asili yake ni neti, ni neti, nyavu kwa lugha ya Kiswahili, nyavu ile neti. Allah akuokoe kutoka kwenye nyavu hii. Nyavu hutumika mawindoni kwa wale watu wanaoinda kiasili, wanaingia kwenye poru, wanaweka nyavu upande huu, vijana wanashaka huku, paa akitoka huku anakwenda kuingia kwenye nyavu, akifika kule kanaswa na neti. Usije ukanaswa na mtego huu, ukanaswa na nyavu hii. Muradi wa shabaka huna ايش? Mal muradu bishabaka? Ashirku billah. Sasa tuko pamoja, ukijua vizuri shirki na ukaijua dhidi yake ambayo ni tauhid, huenda Allah akakuokoa. Wa hiya shirku billah, ameitaja shabaka ni kumshirikisha Allah. Alladhi qala Allah fihi, shirki ambayo Allah amesema inna Allah la yaghfiru an yushraka bihi wa yaghfiru ma duna dhalika liman yasha. Allah hasamehi shirki. An wa ma ba'dahu fi ta'wil al-masdar, upate shida kufasiri. Allah hasamehi shirki, Allah hasamehi jambo la kushirikishwa yeye na mwingine. Wa yaghfiru ma duna dhalika liman yasha, na Allah anasamehe ma yale ambayo duna dhalika, yako chini, yako duni, yako duni.
Duna hii Kiswahili tunacho duni, duni zamani, duni zamani, yako duni ya shirki, yako chini yasiyokuwa shirki, yako chini ya shirki na kufru. Allah hasamehi, atasamehe hayo liman yasha, kwa anayetaka. Allah hasamehi shirki, hasamehi kushirikishwa Allah, lakini anasamehe maaduna dhalika, ambayo yako duna ashirki kwa yule anayemtaka. Hii ni akhira. Muradi wa kusamehewa hapa kwamba Allah hasamehi shirki ni akhira. Ama katika dunia, inna Allaha yaghfiru dhunuba jamia. Hapa mashia imefungamana na mashia, ay fil akhira. Ama fi dunya, Allah anamsamehe yoyote atakayetubia kwa ayati na hadith na uhalisia. Kuna watu walikuwa washirikina walikotubia au walipotubia, Allah akafanyaje? Akawasamehe. Lakini Allah anasamehe madhambi yasiyokuwa shirki kwa anayemtaka. Na hii tunasema ndio aqida ya ahli sunna wal jamaa, kwamba atakayekufa na madhambi yasiyokuwa shirki tahta mashiatillah, yuko chini ya matakwa ya nani? Insha Allahu adhabahu au ghafara lahu, Allah akitaka atamwadhibu au atamsamehe. Na akimwadhibu Allah tabaraka wa taala hawezi kukaa motoni. Na adilla katika hili zimekuja nyingi. Wadhālika bimaarifati arba'i qawaida dhakaraha Allah ta'ala fi kitabihi, na hilo ni kujua misingi minne ambayo Allah tabaraka wa taala ameitaja katika kitabu cha Allah tabaraka wa taala. Kwa maana sasa ukataka kuijua shirki na ukataka kuijua tauhid ili uepukane na yale mambo matatu makuu aliyoyataja Sheikh: kufisidika ibada, kubatilika matendo na kuporomoka.